Kuna kitu kingine ambacho kilitokea kuhusu wewe na mke wa Rayvanny au mtu mzazi mwenza na Rayvanny, japo ulisema kwamba ni video tu imetokea, hamna lolote linaloendelea. Mlishawahi kutafutana au Rayvanny alishakucheki kuclear kuhusu issue hiyo?
Hapana, sikuwahi kuongea na Rayvanny wala nini.
Okay. Na ile mlikutana wapi mpaka mkaweza kushoot video ya namna ile?
Before mimi namfahamu yule msichana alikuwa anafanya kazi TV1 na alikuwa tunafanya interview ya television. So ile siku tulikuwa nadhani ni kwenye muonekano tu wa kuonyesha kwamba kweli tuko kwenye interview na tuko happy, so tuliweza kufanya vitu kama vile.
Okay. Alisha kusema kwamba wewe ni shabiki yake. Yaani yeye ni shabiki wa wewe.
Of course ni mpaka amefikia hatua ya kuniita mimi pale tukafanya interview, ina maana alikuwa anaelewa mchango wangu wa muziki na anatambua kile ambacho nakifanya. That's why aliweza kusema tunahitaji kufanya interview.
Okay. Kwa uhusiano walionao na nyinyi na wale, ukuhofia labda mkichukua video za namna zile zitaleta haya yaloleta?
Mimi nadhani namjua yule msichana mpaka inafikia hatua tunafanya meeting ya kuweza kukutana kufanya interview. Sidhani kama walikuwa tayari wako kwenye hiyo hatua yeye na huyo Rayvanny.
Okay. Kwa hiyo ina maana kipindi hicho mnafahamiana alikuwa bado hayuko na Rayvanny.
Ninavyodhani mimi, kwa sababu ni muda after na vile vitu vililink kwenye social network, ila nikashangaa vimekuja kuamka leo baada ya kukuta yeye tayari ni mzazi mwenzake na Rayvanny, nikaona vitu vimehappen.
Okay. Ile video ilikuwa kwenye simu yako ya kwake?
Nadhani video ilikuwepo kwenye simu yangu mimi, na mimi mwenyewe nisha post kwenye social network kuandaa watu kwamba nilifanya kipindi, so siku fulani mnaweza mkakitizama hivi na hivi.
Kwa video ilikuwa iko tayari kwa watu.
Yeah.
Baada ya hapo mshakuaga na mawasiliano?
Mpaka mimi kufika pale, of course nilikuwa na mawasiliano naye.
Yaani baada ya kuendelea hapo mpaka amekuwa na Rayvanny mshakuaga na mawasiliano labda kuchati, kuongea?
Hapana, hapana.
Okay. Toka amekuwa na Rayvanny huja kumtafuta.
Yaani toka hiyo siku tumemaliza interview sijawahi kutafutana naye tena.
Okay, na yeye hajawahi kukucheki yani.
Hajawahi kunicheki.
Okay, sawa.